Mapambano ya Mtu ni Afya hayakuishia mkoa wa Simiyu na Manyara, bali yalipiga hodi mkoani Iringa na kupokelewa na mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Peter Serukamba, ambaye alikuwa mstari wa mbele kusisitiza mtindo bora wa maisha.
Lakini mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja na kwa kufanya hii kazi kubwa ambayo kwa kweli ni kazi ya it's a noble job ya kufanya society iwe watu wanaojali mazingira, wanaojali usafi. Hakika sisi hatubaki nyuma, tunaendelea mbele na tutafanya kweli.
Kwa asiyeifahamu Iringa, huu ni mkoa wenye makumbusho ya Chief Mkwawa, shujaa wa mfano barani Afrika, kama moja ya vivutio vikubwa mkoani humo. Habari njema kwa mkoa wa Iringa na Tanzania kwa ujumla ni kwamba wakazi wengi wa mkoa huo wamejenga vyoo na wanavitumia ipasavyo.
Unapozungumzia Iringa au unapozungumzia Mafinga, unazungumzia watu waliofanya kweli kwa asilimia 95.5. Unapozungumzia vyoo bora na kuvitumia, Mafinga wana asilimia 95.5.
Pamoja na habari njema hiyo, lakini bado kuna baadhi ya wananchi wana tabia ya kutupa uchafu na vitu vigumu katika matundu ya vyoo, na hivyo kupelekea ugumu katika kunyonya vyoo vyao pindi vinapojaa.
Uhifadhi wa takataka. Takataka zinahifadhiwa sehemu sahihi au watu wanakwenda kutupa chooni? Choo ni kwa ajili ya haja, choo sio kwa ajili ya shimo la taka. Je, watu wana mashimo ya takataka? Wanaweza kutenganisha kati ya takataka maji, takataka ngumu?
Katika kuimarisha mtindo bora wa maisha, mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Serukamba alielekeza Mtu ni Afya kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote, na hivyo kufanikisha mikutano ya hadhara katika kata 16 iliyowafikia walengwa 13,384.
Lazima tuwe na choo bora ambayo ina sifa zote tano kama mliosikia. Lakini kuwa na choo ni jambo moja, lakini la pili lazima tutumie choo vizuri. Maanake unaweza kuwa na choo lakini hutumii. Sasa ni vizuri tukawa na choo bora, lakini choo bora hiyo lazima itumike kwa afya na mustakabali wa Watanzania wote.
Nayo sekta binafsi ikawa ipo tayari kutoa huduma za kunyonya maji taka mkoani humo kwa gharama nafuu.